Kirui, KTN News.
Now, Azimio leader Raila Odinga says he will give direction on the just launched National Dialogue Report on Thursday. Raila Odinga, who was speaking during an ODM registration drive in Nyamira, says his major announcement will come following a meeting with Azimio leadership that includes Azimio's parliamentary group. This as he continued to slam Ruto's administration over poor governance. Raila Odinga faulted the president over false promises during the campaign period, saying hustlers are suffering the most, contrary to the bottom-up vision of the government.
Wanapoinua juu, unajua ni kubonyeza star 483 star 036. Hapo utaweza kujisajili kwa njia ya simu ya rununu. Na
That pot is leaking. Hata kumpatia Ruto miaka 100 na hiyo suri ya juu, hata leta mabadiliko. Hakuna mahali anaenda. Waliiba, lakini imekwama kwa koo. Simekoma kwa koo yao, haiteremki, haiteremki. Wanafanya ah, ah. Tunaona kila kitu ameshika inaoza, kila kitu akishika hapa zinaoza tu, kwa sababu ya laana, laana ya Mwenyezi Mungu, sio ile lugha walikuwa wanaongea ya mambo ya hasla, hasla, mama mboga, jua kali, boda boda. Hiyo lugha ilienda wapi? Ilienda wapi? Siku hiyo nasikia Ruto akisema haya, si amesahau?
Hii serikali, hata wale ndugu zetu wa Rift Valley wanalia. Ukienda Eldoret watu wanalia. Hapa Bomet wanalia. Ukienda Mount Kenya wanalia. Sembuse sisi.
Vijana wetu hapa ambayo waliambiwa kwamba bodaboda watakuja kufaidika ndio wameteswa kwa hii serikali kuliko mtu yoyote.
Okay, now the recent discrepancies that marred KCPE examinations has left parents and the candidates in a state of confusion, even as the image of the examinations